VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ebane, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa VibrationTV popote ulipo duniani. Hatimaye leo ni asubuhi nyingine, asubuhi yenye matumaini, nikiwa na T Melody pamoja na Bwana John. Ila John sasa hivi ana jina lingine, ila hayo mengine tutayajua kutoka kwa John mwenyewe. Leo niko hapa kwa ajili ya ngoma yao ambayo waliachia siku ya jana, ambayo iko jini YouTube, ambayo ilichukua muda mrefu sana mpaka ifike kuachia official video. Walikuwa na programu ya kuiachia tokea mwaka jana, lakini kutokana na majukumu na mazingira na hali yetu ya kambi ilitokea majaribu na maanisha changamoto ambazo zilimkuta Spy. Changamoto zilimkuta Spy, basi hadi hapo Spy ndio alikuwa msimamizi wao, akawa amerudi nyuma, na nahisi kila mtu anaelewa nini kilimkuta Spy. Haina haja ya kueleza mambo mengi sana kwenye mic ni GKG Professional Workers kwa nyuma kamera nikiwa na Director Dos, mmoja kati ya director wangu ambao ni special sana. Leo nitakwenda kupiga nao mastori wana nikiwa na Team Melody pamoja na Johnny. Nataka nipate maelezo zaidi ambayo yanahusu kazi zao ambazo wanazifanya, nini kinatokea siku zijazo. Vile vile mkumbuke kwamba upande wa John kuna kazi ambayo aliachia, mimi sijaielewa zaidi. Sijaielewa John sasa hivi amesimamia wapi, ila tutakwenda kujua mambo mengi kutoka kwa John. Inakuwaje bro?
Ah, safi safi.
Habari za asubuhi.
Ah, ni nzuri.
Unaionaje asubuhi ya leo?
Ah, asubuhi ya leo ni njema kabisa, namshukuru Mungu.
Asubuhi ni njema.
Yes.
Asante sana bwana Team Melody. Tutegemee kitu gani kutoka kwa Team Melody ambacho labda tunaweza kuanza kushinda kuanzia leo mpaka siku zijazo?
Yeah, mtegemee mambo mazuri sana kutoka kwake, maana anaandalia vitu vikubwa sana ambavyo ni vya kushangaza dunia.
Ya kushangaza dunia.
Yes, kabisa.
Ndugu yangu John, vipi hali?
Kama kaa.
Na umepoa kinyamwezi.
Yeah.
John, tungetamani kujua kwa sasa hivi jina ambalo lipo mtaani, na maanisha jina ambalo nalitumia sasa hivi, unatumia jina gani? Kwa sababu mimi kuna vitu nimevisikia la sina uhakika navyo sana, nataka nipate uhakika kutoka kwako.
Yeah, jina ambalo natumia sasa hivi ni Brian Shavi.
Brian Shavi.
Yeah.
Kivipi unatumia Brian Shavi?
Ni kulingana na jinsi ambavyo nimeingia kwenye industry ya Bongo Flava. Yeah.
Vipi, ni kitu gani ambacho kilikufanya utoke kwenye gospel hadi uingie kwenye Bongo Flava? Kwa sababu tunaelewa kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava wanatoka kwenye Bongo Flava wanakuja kwenye gospel kumtukuza Mungu. Lakini leo ajabu kuona msanii anatoka kwenye gospel kuingia kwenye Bongo Flava. Unaweza kutufafanulia hili?
Amna, ni maamuzi tu, sio kwamba kuingia kwenye gospel ndo, yani kwenye Bongo Flava ndo kumwacha Mungu, no. Yeah. Sio kwamba kuingia kwenye nani ndo kumwacha Mungu, lakini tunaingia ni kwa sababu ni kipaji, ndo kitu ambacho nakiweza. Yeah.
Lakini ningeomba ndugu yangu John kidogo sauti, unajua unaelewa, nataka wale wanaotazama waelewe kitu kutoka kwako, alafu unakuwa unaongea kama hujiamini fulani. Mimi nataka ujiamini bwana, ujiamini bwana John. Hivi ni kitu gani kingine ambacho John kilimfanya aingie kwenye industry ya Bongo Flava? Lazima kuwe sababu. Unajua kila kitu kiko kwa sababu. Sio wenyewe tunaishi kwa sababu. Kama unajua unaishi kwa sababu, kwa nini ufanye kitu bila sababu?
Ano, yeah, ni kweli kila kitu kina sababu, na vile ndio maana nimesema kwamba hauwezi ukafanya kitu ambacho hupendi. Yeah, in short napenda, ndio maana nafanya na feel kwamba napokelewa vizuri kwenye industry ya Bongo Flava. By the way, napenda ndio maana nafanya. Yeah.
Unapenda ndio maana.
Yeah.
Sawa, tutatambua unapenda, lakini unataka kumaanisha kwamba ulikuwa unafanya muziki wa gospel ulikuwa hupendi.
Sijamaanisha hivyo, nani jua tu swali yako utauliza huko, no. Hapana. Hizo ni nani, ni tuseme ni hatua tu ambazo tunazipitiaga wanamuziki wengi.
Vipi, uliona ukienda kwenye upande wa gospel huwezi kutoboa kama ulivyokuwa unatarajia, ama ndio uliamua kuingia kwenye industry ya Bongo Flava kwa sababu ndio matumaini yako au ndio ndoto zako? Ulikuwa kwenye gospel kwa bahati mbaya tu kama bongo bongo bahati mbaya?
Kuwa kwenye bongo nani kwenye nani kwenye gospel sio bahati mbaya. By the way, mimi ni mtu ambaye kwanza mimi mwenyewe kibinafsi nilikuwa bado sijaingia kwenye nani kuingia kwenye industry na kuanza kufanya muziki wangu mimi binafsi. Ina maana kuingia kwenye game, nikaingia kwenye gospel moja kwa moja, nikaanza kufanya muziki kwenye nini? Kwenye makundi. Mo. Kwa sidhani kama inaweza ikaleta shida kidogo, maana nilivyoingia kwenye Bongo Flava sio kama ndo acha kuimba gospel. Yeye anataka tu watu tu nieleweke kama mimi nimesimamia wapi. Yeah, kwa hiyo nimesimamia kwenye Bongo Flava.
In short, kwa maoni yangu na watazamaji ni kwamba umeikataa gospel. Sijui unaweza kutufafanulia aje ili tukuelewe kwamba hujaikataa gospel, umefanya kwa mazumuni yako tu au kwa nia nzuri.
Ni sehemu tu ambayo nimepitia kama vile mwanamuziki. Maana kwa mtu ambaye aliyepitia, yani ambaye anayejua kuimba au ambao aliyepitia masuala ya kimuziki muziki lazima apitie huko kote. Watu tumeanza makanisani, tunaimba makwaya nini, napiga magitaa. Kwa hata kusema kwamba eti kuingia kwenye makundi ya gospel ni jambo la kawaida sana. Yeah.
In short tu ni vile tu ambao niliamua acha niingie kwenye game sasa vizuri, acha nisimame hata kwenye Bongo Flava.
Kupata kidogo maoni kutoka kwa T Melody. T Melody, hili swala ulipokeaje wewe kama ndugu yako? Kwa sababu huyu hapa John ni ndugu yako. Na unajua kwenye masuala ya imani kwamba ukiwa mnashirikiana na mtu kiimani tayari ule ni ndugu kiimani. Kwa hiyo tunatambua umefanya mambo mengi sana na ndugu yako John, na sasa hivi uko naye. Ulifeel kitu gani baada ya kuona John ameamua kutoka kwenye ulimwengu wa gospel ameenda kwenye ulimwengu wa Bongo Flava?
Yeah, kitu cha kwanza ni kwamba unajua katika kanisani huwaga wanatufundisha hivi. Ya, mtu anapookoka kanisani mbinguni pia ni vigelegele sana, ni shangwe kubwa sana. Ndo wanavyotufundishaga kwamba Biblia inashuhudia hivyo. Kwa ikiwa hivyo alafu mtu alikuwa kwenye imani alafu akaacha kufanya ile imani akaenda kwenye imani nyingine, kidogo inakuwa haikai, kidogo inakuwa haifeel hivyo. Ya, mimi kwangu nilipokea vibaya. Unajua siwezi nikasema kama nimepokea vizuri kwa sababu haikuwa matarajio yetu au mipango yetu, no, haikuwa hivyo. Kwanza nilikuwa nafikiri ni kiki, lakini nikaona iko serious baada ya kuona kazi nyingine ashatoa. Ya, lakini iko hivyo yani. Yeah.
Lakini vile vile natambua T Melody kipindi cha nyuma aliwahi kufanya Bongo Flava. Sijui kama hiki kitu unakikumbuka.
Sijawahi.
Hujawahi kufanya Bongo Flava. Vipi kuhusiana na timu ya nyumbani kama unaikumbuka ile ngoma? Tuweke kwenye kundi gani? Bongo Flava au gospel?
Bongo Flava ni nini na gospel ni nini? Ndio nataka nijue.
Ndio wewe ndo nifafanulie sasa. Utufafanulie Bongo Flava ni nini na gospel ni nini, alafu ndo tutatujibu hilo swali letu la kwamba ile timu ya nyumbani ni nini? Ni gospel au ni Bongo Flava? Tuelewe kutoka kwako.
Gospel ni ujumbe.
Na Bongo Flava ni nini?
Gospel sio kwamba ni masuala ya kwanza kutokana, ni ujumbe kwanza. Gospel ni ujumbe.
Hata Bongo Flava nao ni ujumbe, sijui kama unaelewa.
Na kufafanulia kidogo kidogo, gospel, maana ya gospel ni ujumbe.
Na Bongo Flava ni nini?
Sijui unanielewa. Bongo Flava uliza watu wa Bongo Flava.
Lakini mimi najua nao ni ujumbe kwa sababu kuna mtu anaweza kaimba nyimbo ambayo inahusiana na maisha, wale ambao kidogo wamekutana na maisha kutokana na ile situation, nao ni ujumbe kwao.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Unaweza ukaimba nyimbo ya maisha mtu wa Bongo Flava lakini pia utamtaja Mungu ndani yake. Tayari ishakuwa gospel. Yes.
Na vile vile unaweza kuimba nyimbo ya gospel lakini bado ukahitaji mapenzi mle ndani.
Sijawahi kusikia na itatokeaga.
Haitatokeaga. Una uhakika na hilo?
Sidhani. Yeah. No.
Ile mimi acha niachane na hayo yote. Baada ya ndugu yako kuwa hauko naye, ina maana kwenye kundi lenu unabaki peke yako ama ndo namna gani niaje?
Yeah, kwa sasa hivi bado nipo peke yangu ila nipo kwenye mchakato wa kumsajili mwingine mpya.
Kwenye mchakato wa kumsajili mwingine.
Yes. Yeah.
Lakini mimi naona mpaka hapo undugu ndo umekufa ama ndo bado mtaendelea kushirikiana japokuwa mmoja atakuwa yuko mbali na mwingine?
Undugu hauwezi ukafa. Hauwezi ukafa kwa sababu si ni familia kwanza. Tofauti na kazi, mimi ni baba yake. Kwa hiyo mimi baba yake mdogo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kwa sababu mtoto wangu mimi ameenda kwenye Bongo Flava ndo nimtupe kabisa, wewe sio mwanangu sijui nini. Hapana.
Inaonekana una kazi kubwa sana ya kumshawishi tena amrudie Mungu. Ina maana kama ni mahubiri hapo hubiri sana, kama ni maombi omba sana ili aje ajielewe nini anahitajika kufanya.
Yeah, hiyo ni lazima, sio ombi. Atarudi tu.
Lakini amedai kwamba kuimba Bongo Flava sio kwamba ndo amemkataa Mungu, hajasema hivyo yeye.
Yeah, hiyo ipo. Unajua wanaoimba Bongo Flava sio kila mtu ambaye amemkataa Mungu. Wapo ambao wanamwamini Mungu, lakini kwa dunia sasa hivi au Bongo Flava sasa hivi, hey, ya lazima kuna vitu watavifanya ambavyo vitakuwa tofauti na mapenzi ya Mungu. Yes.
Oh. Ngoja mrudi ndugu yangu John. Hivi ndugu yangu John, kwenye ulimwengu wa Bongo Flava ni msanii gani ambaye uwaga unatamani kufanya naye kazi, ambaye uwaga ana sifa za kufanya na wewe kazi, au ana tabia nzuri au ana mienendo mizuri ambayo unasemaga huyu hata ikitokea chance naweza nikafanya naye bila kipingamizi cha aina yoyote?
Yeah, natamani sana kufanya na Nyagomani.
Nyagoman. Lakini si hapa kwa Nyagoman kidogo, ngoja na mimi nikuoneshe ka kitu fulani. Aka hapa Nyago huyo hapo amepiga challenge ya ngoma yako. Sijui umejisikiaje baada ya kuliona. Na hisi ili ulikuwa hujajua, lakini kwa sababu kwenye utafiti wangu wa kila siku, ya namaanisha ya kwa sababu hiyo unajua sio utafiti. Nimekuja kugundua Nyago alifanya challenge ya ngoma yako. Na mimi nilikuwa sijajua kama ngoma ni ya kwako. In short, baada ya kugundua hii melody nikajaribu kupekua kwenye ukurasa Instagram, Facebook, nikaja kugundua ni wewe. Ulijisikiaje baada ya kuona Nyagoman amefanya kitu kama hichi?
Kwanza hiyo video tu ilivyokaa kaa hivyo, kama ukiangalia vizuri ambaye alikuwa ameshika simu hapo ni Alobo. Alafu yani alivyokuwa ndio maana mimi kwanza sio kama sijaona video, niliona alafu nikam comment kwa nikamuuliza bwana wapi huko?
Alobo Vibe.
Umeona, yani nishindwa kuelewa, kwa sielewi mazingira kwamba je,
Kwa hiyo Alobo Vibe ndio alikuwa ameposti.
yani nimeona kwenye status ila mimi sikuelewa kama je ni challenge au sio challenge, maana video ilivyokaa kaa inaonekana kama vile jamaa yani kama vile alikuwa ameplay muziki then kama ilikuwa sijui anataka kujishoot afu akawashoot tu akapitisha, kama sijui alikuwa amekaa pembezoni kule nini aelewelewe, then akapitishia. Kwa hiyo mimi sijui kama ni challenge imepita kwa namna hiyo, siwezi nikajua, ila kama ni challenge kabisa naweza nikatamani afanye challenge mradi tupushiane, maana yeah, mimi ni upcoming.
Kwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali Nyagoman kiasi fulani.
Yeah, kwa kiasi kikubwa sana, maana ndo anatuwakilisha. Yeah.
Anawakilisha.
Yeah.
Basi unaweza kumpa salamu zake popote alipo Nyagoman, nadhani atazipata.
Yeah. Yeah, namsalimu. Mshozi ni kwamba tusapoti na sisi ambao ni upcoming, tunaangalia wao. Yeah, tunaangalia wao.
Lakini kwenye ngoma yako kuna vitu ambavyo nimevisikia ambavyo ni adimu sana kwa hapa kwetu Chechenia. Kwanza ni miondoko yako. Miondoko yako ni kama ya gospel. Ina maana bado na ule moyo wa gospel. Nadhani umesikia melody. Nataka niwe ti. Unajua mimi sijui kuimba. Kidogo ungeweza kutufafanulia kuhusiana na hiyo verse. Nataka niwe ti nikupende sheri. Mimi sijui kuimba ndugu zangu, lakini nataka tu kidogo tupate ufafanuzi kutoka kwa John.
Kwanza hapo ambapo nimeimba kwamba nataka niwe Tini. Tini ni mtu, yani mtu ambaye nimemtaja kwenye wimbo. Na hiyo ya pili nikasema kwamba ama niwe Sam Boy. Watu wengi wanafikiri kwamba eti ni handsome boy, lakini sio handsome boy, ni Sam Boy.
Nini?
Huyo Sam Boy ni mtu, yani anaitwa Sam.
Ni Sam.
By the way ndo nimewataja kwa staili hiyo.
Alafu ukasema umpe dunia. Sisi tuishi wapi ndugu yangu? Unatutakia mema kweli?
Sasa kama demo anielewe, si mimi sina kitu, mwambie chukua dunia basi.
Sisi tuishi wapi?
Sikia mtu
Sema mimi ningependa kusema neno moja. Ningetamani basi kwa kuwa ndo tuseme huu ndo mwisho kati yako wewe na T Melody kushirikiana kwenye ulimwengu wa muziki, inamaanisha wewe ni gospel, yeye wewe ni bongo flavor, yeye ni gospel. Kwa hiyo kutakuwa kuna tena ule ushirikiano wa kikazi, lakini ushirikiano mwingine utakuwepo. Ningetamani nipate angalau basi dakika moja au sekunde 30 nipate, kwa sababu ile ngoma mlifanya mkiwa pamoja. Basi tupate hata kidogo basi tujue kwamba watu walikuwa pamoja na huu ndo muungano wao, tuseme mwisho ni leo, kama vile tuna ule muungano unakufa leo. Ningetamani hivyo. Mike hii hapa viongozi wangu. T Melody, naomba ushirikiano wenu basi angalau kidogo tuelewe kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa kundi moja na walifanya kazi moja, na hiyo kazi ambayo mliachia siku ya jana basi tunatamani leo. Ya watazamaji wa Vibration TV tupate burudani kutoka kwenu.
Tunaimba au?
Yani kuimba namaanisha.
Okay. Dadi, nauona usiku kama mchana, na mishazo ya kupambana, mikidume na pambana, sijali maneno wale sitishi wala, kila kona ninasemwa, hivi lini yatakwisha? Yeah, chuki na ziki na vitisho, oh, yeah. Waliniona mina mikosi, baba na mimi ni bari, hawakusamini kilichomo ndani yangu, ndani yangu.
No, no.
Oh, yeah. Yeah, nioneshe njia nami nitoboe, nisibaki chini Bwana niokoe, maisha magumu Bwana niokoe.
yeah.
Hapa godi monami, kuna wakati wezi niacha, wenye maneno wanajing'ata. Yeah, kuna muda ina kosti kujisacrifice kwenye hatari. I'm so crazy for this life me. I don't know, ina maana mi staki, staki, staki uniache. Nionyeshe njia yako, fate ya kwako. Oh yeah.
Yeah, chuki na dhiki na vitisho, waliniona mimi na mikosi, Baba na mimi nibariki, hawakusamini kilicho ndani yangu, oh no. Yeah. Nionyeshe njia nami nitoboe, sibaki chini Bwana uniokoe, maisha magumu Bwana uni hapa natumaini na mimi kesho na mimi nitashine, kwenye shida mfariji, fariji sagodi.
Maisha magumu bwana unione, na mimi tashaini.
That is the way I believe you.
That is the way I believe God. Oh. Asante sana, asante sana. Oh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Vibration TV, nadhani umesikia ujumbe ambao umetoka kwenye nyimbo ambayo ilikuwa imewashirikisha watu wawili ambao ni T Melody pamoja na John. Bwana, huu ujumbe ni mzito sana. Nadhani kama hujapata huu ujumbe hakikisha umezungukia kwenye ukurasa wao wa YouTube channel ili uwe mmoja kati ya watu ambao watapata ujumbe mapema kwa wakati zaidi. Hakikisha umesubscribe ukurasa wao wa YouTube, ila sasa hivi hawako pamoja. Hawako pamoja sasa hivi, kila mtu yupo kivyake. Kama unavyomuona John sasa hivi ana ukurasa wake mpya ambao atakwenda kutambulisha mwenyewe. Nadhani nikiongea mimi nitakuwa nimekosea. Ningetamani kujua, nianze na T Melody, tujue nyimbo za T Melody unazipataje, kwa sababu leo niliandika T Melody kwenye ukurasa wa YouTube, imekuja nyimbo zake za zamani, haijaja nyimbo yake mpya. Leo nataka tupate namna ya kupata nyimbo za T Melody pamoja na John. Naanza na T Melody.
Yeah, ukipata nyimbo zangu kwenye YouTube andika T Melody OG. Utanipata pale yani. So, yes.
T Melody OG. Ngoja nimalize na John. Namna ya kupata nyimbo za John ambazo ni za sasa hivi hizi mpya.
Brian Shavi.
Brian Shavi.
Yeah.
Asante sana kwa muda wenu. Bana, asante sana ndugu mpenzi zote kwa Vibration TV kwa kuungana nami mwanzo mwisho. Ulikuwa nami GKG Professional kwenye Magic Guys kwa nyuma kamera nikiwa na Dosi. Na nimepiga mastori mengi sana nikiwa na T Melody pamoja na John ambao sasa hivi hawako pamoja kikazi, ila bado wako pamoja kwenye mambo mengine. Na muziki wao ambao waliuachia siku ya jana bana ni ujumbe mkubwa sana. Hakikisha umezungukia kwenye ukurasa wake Brian pamoja na ukurasa wa T Melody OG. Ukiingia kwenye ukurasa wa Brian utapata ngoma yake ambayo ameiachia pale, nyimbo ya mapenzi, nyimbo ambayo ukisikia hivi kama umeumizwa na mapenzi bana, lazima uelewe kwamba kuna nafasi baada ya kuachika bana, kuna nafasi baada ya kukosa. Na ukienda upande wa T Melody OG utapata ujumbe ambao ni wa kiimani, namaanisha unakufunza namna ya kufanya au namna ya kumwomba Mungu. Niseme tu hivyo na sina mengi ya ziada.
Vibration TV, burudani masikioni pako.